Kama viongozi wa chama hiki ndio ambao tunaongoza serikali, na kimsingi tunapaswa kwa kweli kwa namna moja ama nyingine tuwe na wadau wengi sana ambao kwa kweli tunashirikiana nao katika kuendelea kuiongoza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nyinyi kama viongozi wa dini ni watu muhimu sana, na nafahamu kazi mnazozifanya yakiwemo majukumu ya kuendelea kuhimiza amani, kuhimiza maendeleo, lakini ni wadau wakubwa vile vile.
Ndio.
Mnayo miradi mbalimbali ambayo kupitia miradi hiyo ambayo mingine ni miradi ya utoaji wa huduma kama ya afya, ni mambo ambayo yanasaidia vile vile serikali kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo kama kiongozi wa chama vile vile nimefika kuja kuwashukuruni kwa jambo hili kubwa ambalo mnaendelea kulifanya. Tunafahamu hakuna serikali duniani ambayo inafanya kila kitu kwa wananchi wake bila wadau wengine vile vile kushiriki, hata mataifa makubwa huko. Kwa hiyo ninyi kama kanisa, basi historia yenu, historia ambayo ni historia ya kutukuka, tunafahamu mmeshashiriki katika mambo mbalimbali. Lakini jambo jingine kubwa ambalo kwa kweli nimefika kwenu kuwaombeni tuendelee kuliombea taifa letu. Tunafahamu umuhimu wa amani, umuhimu wa utulivu, umuhimu wa wananchi kufanya shughuli zao hata hizo za ibada kwa uhuru, bila kuingiliwa, bila kuwa na migogoro, bila kuwa na misuguano na imani zingine. Na haya kwa kweli kwenu nyinyi viongozi wa dini yanapaswa kwa kweli yawe ndio sehemu vile vile ya kuendelea kuisaidia taifa letu kuendelea kuwa na amani na utulivu. Tunatambua namna mnavyoendelea kuliombea taifa letu, tunatambua namna mnavyoendelea kumwombea Mheshimiwa Rais. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake limefanya mambo mengi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kuheshimu vile vile uhuru wa wananchi wetu na imani mbalimbali na kuthamini. Mimi kama kiongozi wa chama ambacho kinatawala kwenye mkoa wetu wa Tabora, nimefika hapa kuonyesha tu hiyo ishara kwamba tunathamini, tunatambua, kwa kweli tunafikiri ni vizuri tuendeleze huu upendo na umoja wa kuendelea kushirikiana. Lakini kwa msingi mwingine nimefika tuendelee kufungua milango. Tunaelekea kwenye uchaguzi 2025. Sisi kama chama tawala lazima tuonyeshe kwamba tumejipanga vizuri kuendelea kuimarisha demokrasia. Wananchi wapate fursa ya kuchagua viongozi wanaowahitaji, na nataka nikuthibitishie tu Baba Askofu, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi watapata haki yao ya kuteuliwa wagombea wazuri kupitia chama chetu, washindane na wagombea wengine wa vyama vingine, ili watakaokuwa sasa wameonekana kwamba hawa wana mahitaji ya wananchi, basi waweze kuchaguliwa. Na hayo mambo yatafanyika kwa misingi hiyo mikubwa ya demokrasia. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini ni matumaini yangu mtaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, kuliombea taifa, ili wananchi wa Tanzania waendelee kubaki katika misingi ya amani na utulivu.
Ni kweli kwamba kwa kizazi kilichozaliwa miaka 30 iliyopita kinaweza kisielewe mengi, lakini kwa sisi ambao tumekuwepo miaka mingi kidogo tunaona namna ambavyo serikali yetu imefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, na huo ni ukweli ambao huwezi kufichika, maana uko wazi, kwa sababu mimi nimesoma Morogoro. Wakati nasoma Morogoro Lutheran Junior Seminary miaka ya 80 huko, amini usiamini, mimi nimekulia Urambo, pale Urambo.
Kweli.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa magari, ni vumbi tupu. Kwanza sio kwa treni, ndio kwa usafiri wetu, sio magari treni, ilikuwa vumbi tupu mpaka Morogoro.
Kweli.
Hakukuwa na lami. Hii lami unayoiona Dodoma imeanza kujengwa miaka ya 80. Kwa hiyo sasa mtu akibeza maendeleo yaliyopo ni mtu ambaye hajui historia. Lakini kipindi cha utawala huo miaka 60 ya uhuru, nchi ilipokewa katika mazingira magumu sana. Nafikiri lami iliyokuwepo ilikuwa ni ya Morogoro Dar es Salaam.
Morogoro da ya peke yake.
Sasa peke yake. Sasa leo nchi nzima unapita kwenye lami, nchi nzima. Na ujenzi wa lami ni gharama kubwa kweli, lakini kazi kubwa imefanyika.
Kweli.
Hata kuunganisha Kigoma sio muda mrefu. Nilipita juzi juzi nimeona kipande kile kilichobaki. Nilihesabu kilomita imebaki kama kilomita 21 hivi.
Kweli.
Kufika kwenye lami huu umemaliza kabisa. Kwa hiyo kilomita 21 katika sehemu kubwa namna hiyo, unaweza kushangaa kwamba kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Mimi nawapongeza na kupongeza wewe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Rais mwenyewe tangu alipoingia madarakani baada ya kifo cha Rais Magufuli amefanya kazi kubwa sana, amejitahidi kwa ujumla wake, kwa sababu watu walikuwa wanajua na hofu kidogo, hatukuwahi kuongozwa na rais mwanamke, hawana hakika lakini ile mama hakuna tofauti, inaonekana kwamba angekuwa mwanaume angekuwa amefanya kazi nzuri sana, na sisi tunampongeza sana.
Kweli. Naam, naam. Naam. Kweli. Naam.
Kwa hiyo tufikishie tu salamu zetu za pongezi kwake, kwa kuwa hatuwezi kumfikia moja kwa moja, lakini ikifika kwako basi ni rahisi kutufikishia salamu zetu, na sisi tunamuunga mkono kabisa, tunamuunga mkono, lakini tunachokiangalia sisi ni maendeleo ya nchi kwa ujumla wake.
Amina. Sawa, sawa. Amina. Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo ni maendeleo ambayo ukiwaeleza watu wanaelewa tu.
Naelewa.
Niendelee kushukuru katika plani hii na programu hii uliyoipanga, lakini pia kutambua uwepo wa taasisi hii ya Istiqama. Walishapita wengi, lakini hatujabahatika kupata kiongozi mwenye maono kama yako ya kuona kwamba hizi taasisi zina misingi yake na zina utaratibu wake. Kwa hiyo ili kuweza kuzipa uhuru, basi ni kuzifuata kila taasisi kwa namna yake. Kwa kweli haya ni maoni mapana makubwa. Mungu akulipe kheri.